Naomba tusome Surat al-Mubarak al-Fatiha, thawabu zake ziwaendee marhumina wetu wote waliotangulia mbele za haki, hususan dada yetu Dada Fatma Ali Mwiru, lakini shekhe wetu Sheikh Abdallah Seif Linganaweka, ndugu zetu wapendwa, marafiki zetu, watu tuliokuwa nao hapa ndani ambao wametangulia mbele za haki. Naomba tusome Surat al-Mubarak al-Fatiha qablaha as-salawat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا، وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي ائتمن أمانته. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim. Mwenyezi Mungu ameweza kutupa nguvu na taufiki inayotoka kwake kuweza kuendelea na darasa hii ya tafsiri ya Quran, Suratul Baqara na kabla yake Suratul Fatiha, na kuweza kufanya tarjama ya sura hizo mbili, Suratul Baqara na Suratul Fatiha, mpaka aya ya 282. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu cha leo ambacho ni kikao cha 31, tutaondokea kwenye tarjama ya aya 283 mpaka aya ya 10 ya Ali Imran. Na kwa kikao cha leo cha 31 tutakuwa tumemaliza sura mbili, Suratul Fatiha na Suratul Baqara. Naomba sasa tuanze tarjama ya aya ya 283 Baqara. Mwenyezi Mungu anasema: wa in kuntum ala safar, na mtakapokuwa safarini, na mkiwa kwenye safari.
Walam tajidu katiba, na hamkupata muandishi, hamkupata mtu wa kuandika makubaliano ya mkopo, ya deni au ya mauziano. Farihanum maqbuda, basi ni rahani yenye kukabidhiwa, ni amana ibakie kwako kama rahani ambayo utaikabidhi au mtakabidhiana. Fa in amina ba'dukum ba'da, basi itakapoamini baadhi yenu kuiamini baadhi nyingine, basi mtakapoaminiana, faliyuaddi alladhi itumina amanata, basi na atekeleze yule ambaye ameaminiwa amana yake, basi na atekeleze yule ambaye ameweka amana amana yake. Waliyattaqillaha rabba, na amuogope Mwenyezi Mungu bwana wake. Wala taktumu shahada, na wala msiufiche ushahidi. Waman yaktumha, na yoyote mwenye kuuficha, fa innahu athimun qalbuh, hakika yeye ni mwenye kupata madhambi moyo wake. Fa innahu athimun qalbuh wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi. Alimun, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi mno. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyoko ndani ya mbingu na ardhi. Ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyoko ndani ya mbingu na duniani. Wa in tubdu ma fi anfusikum, na mkidhihirisha kile mlichokificha katika nafsi zenu, na mkidhihirisha yale mliyoyaficha katika nafsi zenu. Wa in tubdu ma fi anfusikum, na mkidhihirisha yale yaliyo katika nafsi zenu, au tukhfuhu, au kile mlichokificha, au yale mliyoyaficha, yuhasibkum bihi llah, atawahisabuni nyinyi Mwenyezi Mungu kwacho, atawahisabuni Mwenyezi Mungu kwa hicho. Fayaghfiru liman yasha, basi anamuadhibu, anamsamehe amtakaye. Fayaghfiru liman yasha, anamsamehe amtakaye. Wayuadhibu man yasha, na anamuadhibu amtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Qadirun, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza mno. La yukallif, naam, amana rasulu, ameamini mtume, amesadikisha mtume, bima unzila ilaihi min rabbih, kwa kile kilichoteremshwa kwake yeye kutoka kwa Bwana wake. Walmu'minun, na waumin, kullun amana billah, wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikate, na malaika wake, wa kutube, na vitabu vyake, wa rusule, na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusule, hatufarikishi kati ya yoyote katika mitume wake. Oh. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi kati ya yoyote katika mitume wake. Waqalu, na wakasema, waqalu, na waumin husema, sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tumetii. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana, msamaha ni wako wewe Bwana wetu. Wa ilaika almasir, na ni kwako wewe marejeo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa uweza wake. Laha ma kasabat, ina hiyo nafsi ilichokichuma. Laha ma kasabat, ni juu yake kile ilichokichuma, ni juu yake ile faida iliyo ichuma. Wa alaiha maktasabat, na ni dhidi yake kile ilichokichuma. Wa alaiha maktasabat, na ni hasara ya iliyo ya chuma, na hasara ya iliyo ya chuma ni juu yake. Wa alaiha maktasabat. Rabbana, ewe Bwana wetu, la tuakhidhna, usituchukulie sisi, innasina, tukisahau, au akhtana, au tukikosea. Rabbana, Bwana wetu, Rabbana, ewe Bwana wetu, wala tahmil alaina isra, wala tahmil alaina isra, na wala usitubebeshe juu yetu mizigo, na wala usitutwishe mizigo, kama hamaltahu, kama ulivyowatwisha, kama ulivyowabebesha, ala alladhina min qablina, kwa wale waliokuwa kabla yetu, wale waliokuwa kabla yetu. Rabbana, ewe Bwana wetu, wala tuhammilna, na wala usitubebeshe, ma la taqata lana bih, yale ambayo hatuyawezi. Wa'fu anna, na utuwafu. Waghfir lana, na utusamehe. Warhamna, na utuhurumie. Warhamna, na uturehemu. Anta maulana, wewe ndiyo kiongozi wetu. Fansurna, basi tunusuru. Ala alqaumi lkafirin, na watu makafiri. Ala alqaumi lkafirin, juu ya watu makafiri. Bismillahi rrahmani rrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alif Lam Mim. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Allahu la ilaha, Mwenyezi Mungu hapana mola mwingine illa hu, isipokuwa yeye. Alhayu, aliyekuwa hai. Alhayu, mwenye uhai wa kudumu. Alqayyum, mwenye kusimama kwa dhati yake. Msimamizi wa yote milele. Alqayyum. Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bilhaq, ameteremsha juu yako wewe kitabu kwa haki. Musaddiqan, hali ya kuwa ni chenye kusadikisha, lima baina yadaihi, kwa kile kilichokuwa kabla yake. Wa anzala taurata, na akateremsha Taurati, wal injila, na Injili, min qablu, hapo nyuma. Min qablu, kabla ya Qur'ani. Hudan linnasi, hali ya kuwa ni muongozo kwa watu. Hali ya kuwa ni uongozi kwa watu. Hudan linnasi wa anzala alfurqan, Na akateremsha Furqan. Innal ladhina kafaru biayati llah, hakika wale waliokufuru aya za Mwenyezi Mungu, lahum adhabun shadid, wana wao adhabu kali. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliozikana, biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu, lahum adhabun shadid, wana wao adhabu kali. Wallahu azizun dhuntiqam, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye kuadhibu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye kutia adabu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye kulipa. Dhuntiqam, wallahu azizun dhuntiqam. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, hakijifichi juu yake yeye kitu chochote katika ardhi wala katika mbingu. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yusawirukum fil arhami, yusawirukum fil arhami, anawatia sura. Yusawirukum, anawatia sura. Yusawirukum, anawaundeni. Fil arhami, katika matumbo. Fil arhami, katika mifuko ya uzazi. Kaifa yasha, namna atakavyo, namna anavyotaka. La ilaha illa hu, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Al-Azizul Hakim, mwenye kushinda mwenye hikima. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye anzala alaika alkitaba, ameteremsha juu yako wewe kitabu. Minhu ayatun muhkamat, katika hicho kitabu kuna aya zilizokuwa wazi. Katika hicho kitabu kuna aya zilizokuwa waziwazi. Hunna ummul kitab, hizo ni mama wa kitabu, hizo ni msingi wa kitabu, hizo ni msingi wa kitabu hichi. Hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat, na nyingine zinatatiza na nyingine ni za mifano. Fa amma alladhina fi qulubihim zaigh, basi ama wale ambao katika nyoyo zao kuna upotevu, basi ama wale ambao katika nyoyo zao kuna upotovu, basi ama wale ambao katika nyoyo zao kuna kupotoka. Fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata zile ambazo zinatatiza katika kitabu, wanafuata zile ambazo ni mifano katika kitabu.
Ibtighaa alfitna, kwa sababu ya kutafuta fitna, kwa sababu ya kutaka kuharibu. Wabtighaa taawile, na kutafuta taawili yake, na kutafuta maana yake ya ndani. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allahu warasikhuna fil ilmi, na hakuna anayejua taawili yake na hakuna anayejua maana yake ya ndani isipokuwa Mwenyezi Mungu na wenye kubobea katika ilmu na wenye misingi madhubuti katika ilmu. Yaqulun, wanasema amanna bih, tumeziamini. Kullu min indi rabbina, zote zinatoka mbele za Bwana wetu. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na wala hawakumbuki isipokuwa wenye akili. Rabbana, Bwana wetu, Rabbana, ewe Bwana wetu, la tuzigh qulubana, usizipondoe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, usizipotoshe nyoyo zetu baada ya kuziongoza, baada ya kutuongoza. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana, na utupe sisi, min ladunka rahma, kutoka mbele yako rahma, kutoka mbele yako huruma. Innaka antal wahhab, hakika wewe ndiyo mwenye kutoa bure. Hakika wewe ndiyo mpaji mkuu. Rabbana, Bwana wetu, Rabbana, ewe Bwana wetu, innaka jami'un nasi, hakika wewe ni mwenye kukusanya watu, liyaumin la raiba fihi, kwa ajili ya siku ambayo haina shaka ndani yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yukhlifu lmiad, hakhalifu kiaga, havunji miadi. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, lan tughniya anhum amwaluhum, haitowatosheleza wao mali yao, wala auladuhum, wala watoto wao. Hakika wale waliokufuru, lan tughniya anhum amwaluhum, hazitowatosheleza wao mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, min Allahi shay'a, kwa Mwenyezi Mungu chochote. Wa ulaika hum waqudun nar, na hao wao ndio kuni za moto. Aya 10 za Suratu Ali Imran, aya 4 za kukamilisha Suratul Baqara. Na mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha Suratul Baqara yenye aya 286 baada ya Suratul Fatiha. Kabla ya kuingia kwenye kusherehesha hizi aya kwa ujumla, Naomba tumswalie Mtume Muhammad mara tatu, binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Naam, baada ya salawatu hiyo, sasa naomba tuingie katika sherehe ya hizi aya, kwa kuwa kuna mambo mengi ya kuyasema kwenye hizi aya. Nimeona sherehe ya leo ni ikhasis kwa kuzungumzia fadhila zilizopo katika hizi sura mbili, Suratul Baqara na Suratu Ali Imran. Lakini pia naomba nigusie fadhila za hizi aya za mwisho za Suratul Baqara. Na kitu kinachonifanya kwamba nigusie fadhila ya hizi sura za mwisho za Suratul Baqara, hizi aya tatu, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kwa sababu aya hizi tunazisoma kwenye khitma, khitima au kuhitimisha tunakokusoma sisi kwenye vikao vyetu, huwa aya hizi tunafanyaje? Tunazisoma. Sasa kwa nini maulama wameweka hizi sura hizi, wameweka hizi aya tatu za mwisho wa Suratul Baqara? Wamejiwekea tu au kuna sababu maalumu ya kuweka? Sawa sawa. Je, wamejiwekea tu au kuna sababu maalumu ya kuweka aya hizi? Sasa naomba tusome hadithi kadhaa ambazo amezinakili mwanawachuoni mkubwa Al-Allama At-Tabarsi kwenye tafsiri yake ya Majma'ul Bayan. Baada ya kuzitafsiri hizi aya akataja takriban hadithi sita, na akasema ya kwamba imepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwamba hizi aya za mwisho za Suratul Baqara ambazo ndani yake kuna dua, kila mahala unaposoma ukifika kwenye hii dua, Rabbana la tuakhidhna wala tahmil alaina isra, Mungu anasema faaltu, nimefanya. Mungu anasema istajabtu, nimekubali. Istajabtu, nimekubali. Na ndiyo maana ni sunna, na ndiyo maana ni sunna kukithirisha dua hii, na ndio maana ni sunna kukithirisha dua hii. Na huenda ili ndio likawafanya mashekhe wetu aya hizi za mwisho wa Baqara wakaziweka kwenye takhtimu, kwenye kuhitimisha. Kumbe pale ukisema rabbana anta maulana fansurna, Mungu anasema faalt, sawa. Wala tahmil alaina isra, Mungu anasema anasema nimekubali, nimeitikia. Naomba tusome Riwaya mashuhuri ambayo haina shaka wala wasiwasi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume amesema, mwenye kusoma aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara usiku zimemtosha, zinamtosha na kusimama swala ya usiku. Mwenye kusoma aya mbili za Suratul Baqara za mwisho Suratul Baqara, aya hizo mbili zinamtosheleza yeye, hahitaji qiyamu laili, hahitaji salawatu yeye. Man qaraa al-ayataini min akhiri surati al-Baqara fi lailatin kafatah, ay kafatah qiyamu lailatih. Nini maana ya hii hadithi? Mimi naelewa hivi, hii hadithi maana yake, anayesoma hizi aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mwenye kuzisoma aya hizo mbili kabla ya kulala, thawabu zake, malipo yake ni zaidi ya salatu laili. Hivi ndiyo maana ya hadithi. Sasa thawabu hizo ulizozikusanya, sikuambii kwamba mwanga anaweza kukukaribia ukizisoma aya hizo. Haya, hadithi ya pili ni kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, anasema Mtume alipopelekwa Isra alifikia mahala panaitwa Sidratul Muntaha, akapewa hapo Sidratul Muntaha thuluthi mbili za swala tano, na akapewa mwisho wa Suratul Baqara, na akapewa kitu cha tatu, akapewa msamaha kwa mtu wake yoyote ambaye atakufa Muislamu lakini hamshirikishi Mungu, ila yule anayefanya madhambi mazito mazito. Vitu vitatu hivi Mtume Muhammad alipewa alipokuwa mahala panaitwa Sidratul Muntaha. Katika vitu vitatu alivyopewa, kimojawapo wa khawatima Suratul Baqara, na mwisho wa Suratul Baqara. Kwa hivyo maulama walipoziweka sura hizi kwamba tuzisome kwenye kuhitimisha, walikuwa wana maana kubwa sana. Walikuwa wameweka aya special, aya maalumu alizopewa Mtume Muhammad ambazo hakupewa Musa wala Isa wala yoyote katika mitume. Ni maalumu alipewa mtume wa mwisho Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, hadithi ya tatu ni kutoka kwa Ibnul Munkadir, Ameinyanyua mpaka kwa Mtume hiyo hadithi. Mtume anasema katika mwisho wa Suratul Baqara kuna aya, hizo aya ni Quran. Naomba unisikilize. Hizo aya ni Quran, na hizo aya ni dua, na hizo aya zinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa Suratul Baqara Mtume anasema kuna aya, aya hizo ni Qur'anun, ni Quran. Wa innahunna duaun, ni dua. Wa innahunna yurdina arrahman. Umeona ule uspecial wa hizi aya? Na ndio maana mashehe wetu wa Kizaramo wakaziweka kwenye kuhitimisha. Hawajaziweka hivi hivi, hawajaziweka hivi hivi. Allahu akbar! Maneno mazito na maneno mazuri. Hadithi ya tatu, afwana, hadithi ya nne ni kutoka katika Tafsirul Kafi, Tafsirul Kalbi, kutoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema wakati tulipokuwa na Mtume, ghafla Mtume akasikia sauti. Mtume akanyanyua kichwa chake, akaona mlango mmoja katika milango ya mbinguni imefunguliwa. Allahu akbar! Akashuka malaika akamwambia Mtume, Mungu anakupa habari za furaha kwa nuru mbili. Nuru mbili hizo hajawahi kumpa mtume yoyote kabla yako. Nuru ya kwanza ni Fatihatul Kitab, ni alhamdu alfatiha. Mpo eh? Ha? Hiyo nuru ya kwanza. Nuru ya pili ni khawatimu suratil Baqara, ni mwisho wa suratul Baqara. Ehe, la yaqrauhuma ahadun, Mungu anasema hazisomi Suratul Fatiha na mwisho wa Baqara mtu yoyote, illa a'taituhu hajata, isipokuwa haja yake anayohitajia mimi nampatia. Kambanga mkono bavi ngarugovya. Nuru mbili hizi, Mtume anaangalia mbinguni, mlango unafunguka, malaika anashuka, anamwambia nimekuletea nuru mbili, sijawahi kumletea mtume yoyote. Suratul Fatiha na mwisho wa Suratul Baqara. Yoyote anayesoma a'taituhu hajata, nampa haja yake. Hadithi ya tano ni kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, amesema, anasema alikuwa mtu, yani walikuwa maswahaba wanapojifundisha, wanaposoma Suratul Baqara, ilikuwa maswahaba wakijifunza Suratul Baqara jadda fina, yani linakuwa ni jambo kubwa. Ilikuwa sahaba akisoma akihitimisha Suratul Baqara aya 180 ngapi? Ha?
Ana kitu kikubwa. You know why? Kwa sababu katika hiyo Suratul Baqara ndani kuna mwisho wa Suratul Baqara, mwisho kuna Suratul Baqara. Hadithi takriban 6 hizo zinazohusiana na Suratul Baqara na mwisho wa Suratul Baqara. Ama kuhusiana na surat, naomba kwanza kidogo hapa niangalie tafsiri inayoitwa Tafsiru al-Burhan fi Tafsiri al-Quran ya mwanawachuoni mkubwa As-Sayyid Hashim al-Bahrani, mjeledi wa kwanza, katika kuizungumza vile vile Suratul Baqara. Naomba nakili hadithi moja kwake au mbili. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ali, kwa hadithi aliyoipokea Abu Jaafar al-Imam al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi, Mtume anasema sallallahu alayhi wa ali, nimepewa sura ndefu badala ya Taurati, na nimepewa sura zenye aya 200 badala ya Injili, sura zenye aya 100 badala ya Injili, na nimepewa sura zenye aya 7 badala ya Zaburi, na nimefadhilishwa kwa kupewa sura za kati na kati 67 ambazo hakupewa mtume mwingine yoyote. Katika hizo sura ndefu alizopewa mtume ni Suratul Al-Baqara. Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema mwenye kusoma Suratul Baqara na Ali Imran atakuja siku ya Kiyama, Suratul Baqara na Suratu Ali Imran mfano wa ghamama, mfano wa kiwingu au mfano wa joho, vinamfinika na jua lisimpate siku ya Kiyama. Na mwisho hadithi inayonyanyuliwa kwa Ali kutoka kwa Mtume anasema mwenye kusoma aya 4 za mwanzo wa Bakara, za mwanzo, mnakumbuka katika khitma zipo Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi. Haya yote mashekhe wetu walikuwa na hikma kubwa. Hadithi ya Ayashi kutoka kwa Amri bin Jumai mpaka kwa Ali bin Abi Talib, Mtume anasema mwenye kusoma aya 4 za mwanzo wa Bakara na Ayatul Kursi na Ayatul Kursi na aya 2 baada yake, baada ya Ayatul Kursi, na aya 3 za mwisho wa Suratul Baqara, mtu huyo mali zake, nafsi yake, familia yake itakuwa salama salmini, na shetani haichezei nyumba hiyo wala mali hizo. Na kama amehafidhi Qur'ani, mtu huyo hawezi kuisahau Qur'ani hata siku moja.
Naomba swala watu bwana, naomba. Sasa umeona wazee walivyoweka khitma, eh? Alafu anakuja kidudu mtu anasema khitma ni haram. Haramu ni wewe, sio khitma. Narudia hii hadithi. Man qaraa arba'a ayatin min awwali al-Baqara, mwenye kusoma aya nne mwanzo wa Baqara, wa ayatul kursi, na ayatul kursi, na aya mbili baada yake, na aya tatu za mwisho wa suratul Baqara. Amana ar-rasulu bima unzila min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la wa'fu 'anna warhamna anta maw. Muona maneno hayo, mwenye kusoma sura aya hizo tatu, nafsi yake, his family, familia yake, mali yake, siku zote itabakia salama salmini, na shetani hatocheza na yeye wala na familia yake wala na nafsi yake. Na kama mtu huyo amehafidhi Qur'ani, hawezi kuisahau hiyo Qur'ani. Mwisho, kwa sababu ya muda unanipa mkono, lakini bado hadithi ni kunazo nyingi, naomba tuchukue hadithi moja tu yoyote kutoka kwa Mtume, yoyote mwenye kusoma Suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo kwa kila herufi moja, kwa kila herufi moja usalama wa joto la Jahannam. Kwa kila herufi moja Mungu anakusalimisha na joto la Jahannam. Ina maana ukiisoma Ali Imrani yote, joto la Jahannam halikupati. Haya, sikiliza kwa makini mbele huko. Na ukiandika Suratu Ali Imrani kwa zafarani, na ufundisha uganga sasa, na ukamvisha mwanamke, ukamtengenezea hirizi mwanamke ya Surat Ali Imran, ndio uganga wenyewe, lakini ni uganga kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiichukua Ali Imran ukaiandika kwa zafarani, ukaitengeneza vizuri kama hirizi, alafu ukamvisha mwanamke ambaye habebi ujauzito, habebi mimba, mwanamke huyo Mtume anasema hamalat biidhnillahi taala, lazima abebe ujauzito. Ha, nishawasomesha uganga, sijawasomesha? Haya, naendelea mbele. Surat Ali Imran ukiandika na zafarani, una mwembe, kazi yake unaangusha majani, sawa sawa, eh? Una mwembe, kazi yake unaangusha majani, au unaangusha yale maua ambayo ndio yataleta chakula, au unao mmea wote lakini unaangusha majani. Andika Surat Ali Imran na zafarani, alafu nenda kaitundike.
Nini kinachotokea? Umsika biidhni llahi taala, majani yale yanayokukutika yanazuiliwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa naona macho yenu mmeyatoa kusikiliza uganga, naomba tuishilie hapo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.